Mtakeni msamaha Mola wenu, hakika Allah ni mwenye kusamehe mno. Kama mtafanya hayo, yursili samaa alaikum midrara, atawateremshieni kutoka mawinguni mvua nyingi, mvua zenye kheri, mvua zenye baraka. Billahi alaikum, angalieni hali tuliyokuwa nayo ya jua kali, lakini pia upungufu wa chakula. Haya hayatokei bahati mbaya. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatuwaadhibu watu kwa kuwaonea. Watu wakiwa wanaishi katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho ya Mwenyezi Mungu, wataishi maisha yenye saada, maisha yenye mafanikio. Nuh anawaambia istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, nyinyi mmekosea. Kwa hiyo hii falsafa yake na maana yake ni kwamba tunapoona hali ngumu ya maisha, matatizo yanatuandama, msingi wake sisi tunamatatizo, tumemkosea Allah jalla waala. Leo ukienda hospitali, kama haukutoa rushwa, mgonjwa wako anaweza akafa mapokezi. Leo ukienda mahakamani, kama haukutoa rushwa, hata kama ulikuwa na haki, haki yako hauwezi kuipata. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mola wenu. Na msamaha wa hapa arrujuu ila alislam, ni kurudi katika Uislam, ni kurudi katika mafundisho ya Uislam. Tusije tukadhania kwamba sisi tumejileta. Ni lazima tutabik na tuyatekeleze mafundisho aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.